Cheze mchezo mmoja mle ndani tukawapime watu. Watu wajifanya wajuaji watu. Mimi tunaandika majina, tunaandika karatasi hivi. Mimi nitaandika jina la kwanza mimi, wa pili wewe, alafu tunawapa waendelee.
Sawa. Waendelee. Hamna chochote.
Yaani haya majina hayahitajiki. Ila sasa tuwacheze tu akili, tuandikishe majina wote, namba za simu, majina yao ya asili na ya usanii.
Wawe serious. Majina ya simu na sanaa, namba ya simu na andika hapo jina, jina la usanii, namba za simu.
Ngoja
Andika tu namba.
Namba.
Afu hapa saini.
Sign.
Sasa hapa hivi ngoja. Nilikuwa natamani tupate mistari mizuri.
Okay, lengo letu hapa halikuwa baya, lengo letu ni zuri kwa sababu ilikuwa ni kumsaidia mama kwa kutambua majina halisi ya wasanii wake.
Haya jamani. Tunaenda kufanya watu kuwa active tu. Hayahitajiki.
Hayahitajiki majina. Yeah. Unaambiwa kiongozi mzuri ni yule anayetoa mfano. Kwa hiyo tukaanza kujiandika sisi kwanza ili wasije wakastuka. Baada ya hapo barua ikaenda kuanzia kule kwa Ashaboko, ndo aanzisha hapo. Baada ya hapo tulivyomaliza kwa Ashaboko, akasukumiwa blaza wangu Kala J Maya, kakaangu kabisa huyu Kala J Maya, utatusamee ndugu yangu, akasainishwa bila kusudi lolote, bila kusudi lolote. Baada ya Kala J Maya ikabidi tuanze kuchezea akili za watu wa jua kali sasa, maana jua ni kali. Baada ya hapo akaanza kupambana kuipeleka mbele, kila mtu apate haki yake. Anapambania watu wapate haki yao, wakasalimiana vizuri. Baada ya hapo akapewa karatasi, endelea na utaratibu, ni viongozi wamesema muandike. Karatasi ikafika kwa huyu, kumbuka alifanyaga na mdomo, ila hapo hakumbuki chochote. Hapa watu wa mama, watu wa system, kwa tumekaa zetu nyuma kabisa, tunaangalia mchezo unavyoendelea. Hizi zote ni harakati za kuhakikisha 2025 mama anapita kwa kishindo 100%. Tunaenda tukamchagua mama akafanya mengi. Ikafika kwa huyu mjuaji huyu Suti Bega, na yeye akakamatwa. Suti Bega, utatusamehe kaka yangu. Queen Masanja safi kabisa, katia mli bila shuruti. Ikafika maeneo kwa Lamata sasa, hata saini, maana hizi ndo laini za maana hizi. Akisaini Lamata unachukua namba unamuomba simu. Huyo huyo Mungu wangu, Lamata atasaini kweli? Huyu anaisoma vizuri. Alisaini, akasaini, akaanza kupeleka na yeye mbele. Ikafika kwa Elizabeth Michael, akaanza kubisha, jamani tuandike kwa utaratibu kama mtu atapata. Akachukua karatasi akaandika, tia details zake zote. Mobeto yule lazima na yeye tumpate. Wema na Rudiva akawa nisubiri kwa hamu yani, akawapa. Rudiva kaicheka kwa na wewe mchongo huu. Tia saini mchongo, chini namba inapatikana. Wewe sitahitajika lini tena. Kafika kwa Wema akatia naye namba inapatikana. Kaitoka kameramani hapa, akaasha kupiga picha kwanza, akakimbia kuandika naye ikampita. Ikatokea ugomvi kabisa, Lulu yuko inatokea iende mbele, hapana, huku ishatoka inabidi na sisi tupate. Hamna, ilienda huko mbele, tukirudi huko nyuma, ikatokea ugomvi kabisa hapo hivi. Ndio akakubaliana sasa, karatasi ikawa imeletwa mbele. Alipomaliza Kido akaenda akaichukua akazileta kwetu tuzipitie kwanza. Sasa katika kupitia pitia zetu tukagundua Mobeto bado hajaweka namba, hajaandika jina, hajasign. Tunafanyaje kumpata Mobeto na karatasi limeshajaa? Ikabidi tuandike karatasi la pili sasa hapa. Hata wakisaini watu wawili tu, ila kikubwa Mobeto kwenye watu wawili awemo. Ikaandaliwa, Kido akapeleka. Mobeto hapo akampita, akaamua aanze na mtu wa mbele akampa hapo. Kaka chukua hii hapo, kuna mchongo kutoka kwa mama. Akaichukua mjumbe hapo akaanza kuandika. Nikafikia na mimi nikainuka kwenda kufuatilia ili Mobeto asaini isije kamluka, ikabidi mimi nije nijikalishe kwa nyuma hapa nizugezuge tu. Nikawa napisha story mtu, lengo tu ni Mobeto nimsimamie mpaka asaini. Tulia pale kampigisha story za uongo na kweli huyu Masantula.
Finally na Mobeto akasaini pia. Okay, kwa kifupi tuna namba za watu wengi, watu wa maana kabisa. Unahisi nini kinafuata baada ya siku kuchukua hizo namba? Ila ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu, tukalikamata na hili. Okay, baada ya kuwasainisha watu namba hizi hapa tumekuja nazo room tayari.
Ndio.
Hazihitajiki serikalini wala nini, ni zetu.
Ni zetu.
Sasa nataka niende kusomea jina moja moja hapa. Alafu niambie msanii ni nani, nakutajia jina halisia. Wote niambie jina lake ni nani.
Sawa, sawa.
Kuna mtu anaitwa Salim A Isa.
Salimu.
Huyo ni Gabo.
Jamaa anaitwa Salimu. Na namba zake ziko hapa.
Namba ziko hapa.
Tafuta mwingine,
Na mama hajui kama anaitwa Salimu. Haya, kuna mtu anaitwa Salehe J Nasoro.
Salehe.
J Nasoro.
Huyo sio nanili huyo. Stan Bakora anaitwa nani?
Huyu Dr. Kumbuka.
Kumbe ndio utakumbuka ni Salehe.
Unaona Salehe au anaitwa Dr. Kumbuka, unakumbuka nini? Hakumbuki chochote mpaka sasa hivi.
Tafuta mwingine.
Kuna mtu anaitwa Waswekula Zakaria.
Waswekula.
Zakaria.
Huyo sio Shaboko kweli?
Dola ule wa jua kali.
Dora anaitwa nani? Mrudia anaitwa nani?
Waswekula.
Waswekula.
We Waswe.
Jana ulisaini. Ah, saini yako ni mbaya sana.
Safi sana. Hebu mpige.
Si namba zao ziko. Unajua namba zao ziko hapa.
Ngoja tujaribu kama namba zao zinaita.
Tunaweza tukampigia yeyote alafu tunamuuliza jana ulisaini kuna karatasi ilipita ulisaini?
Afu usitambulishe kama ni sisi.
Mimi sijitambulishi. Yaani nakuwa naongea kama ile kimamlaka.
Hii tuchanganye, mpigie dola.
Mpigie Dora sawa, Dora. Tunaongea tumpigie Dora.
106 89.
Dora imekaa vizuri. Ah, subiri.
Tunataka tumpigie, tutoe sauti ya mamlaka kama tumeona majina yao.
Tumpigie Dora.
Hapo una shida.
Habari?
Safi, habari.
Salama, naongea na Dora wa Jua Kali.
Mm.
Aha. Majina yako kamili unaitwa nani?
Mm.
Unaongea na Salimu kutoka Ikulu hapa. Jana kuna karatasi ilikuwa inapita kwenye tenti mlilokuwa ulisaini?
Nini?
Jana kuna ilikuwa inapita una saini jina lako ulisaini?
Karatasi? Nilisaini kiongozi.
Ah, sawa, shukrani. Tumpigie mwingine. Tumpigie mwingine. Kumbe inachekesha.
Ila ni la.
Ngoja kwanza.
Sikia au tumpigie Mobeto, tumpigie Mobeto.
Tumpigie. Ngoja. Kwani
Mpigie Mobeto.